Tiba asili ni rasmi, imerasimika. Sasa hivi tiba asili ni kitu ambacho kimerasimika, kinatambulika rasmi ndani ya serikali. Sio kwamba mtu anafanya mwenyewe ndani ya serikali, hakuna muhimili ama chombo kinachozitambua tiba hizi. Kwa hiyo hili la mwanzo. Kwa hiyo kwa vile hichi chombo kipo ndani ya serikali, inabidi sisi kama wadau wa tiba asili tunatakiwa tujisajili katika chombo hichi cha serikali, kama vile ambavyo tunajisajili katika vyama vyetu vya waganga JUTIJAZA, sawa? Sote ni memba katika jumuiya hii. Kwa hali kadhalika na wale ambao hawajapata fursa ya kujisajili kwenye chombo cha serikali, hii ni nafasi yao waweze kuitumia kufika na kujisajili, kwa sababu anapojisajili mtu anatambulika rasmi ndani ya serikali kwamba huyu amejikita na ni mweledi wa mambo haya ya kutoa huduma za tiba asili. Na hata yanapoandaliwa mafunzo au zinapotokea fursa zinawahusu wadau wa tiba asili, basi itakuwa ni wepesi na yeye kupata fursa hizo. Na huo ndio mwelekeo. Tiba asili si kitu kigeni, kama lilivyo jina lake, ni za asili. Maana yake zishafanyiwa tajriba kwa miaka mingi iliyopita. Vizazi vingi vilivyopita wametumia tiba hizi za asili kabla haijajikita hii tiba ya kisasa. Na wengi wetu ama karibu ya sote tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine tumeshatumia tiba hizi za asili, ima kujitibu sisi wenyewe ama kutibu watu wetu. Sasa hivi tumetambulika rasmi na hichi chombo kipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo kila mmoja hii fursa aizingatie kuingia katika baraza akajulikana kama ni memba aliye halali kabisa kufanya shughuli zake katika huduma za tiba asili.
Naitwa Haji Juma Msanif, ni katibu mkuu kwenye Jumuiya ya Waganga wa Asili Zanzibar, kifupi chake JUTIJAZA. Jumuiya hii imekusanya waganga wa Unguja na Pemba wapatao 400, na kwa kawaida huwa tunafanya maadhimisho mbalimbali ya siku ya waganga barani Afrika, lakini bado tumeona iko haja kati ya kauli mbiu hizo kuwa tuwapatie uelewa wa mafunzo ya presha na sukari waganga wetu, kwani ni wimbi kubwa sasa hivi la magonjwa hayo ambayo yanaisumbua jamii, lakini pia yanaisumbua serikali yetu. Kwa hivyo serikali inachukua juhudi za kuelimisha vyakula, inachukua juhudi za kuelimisha mazoezi, lakini sisi kama waganga tunajikita kwenye swala zima la tiba. Kwa hivyo waganga dawa wanazijua, isipokuwa kuna uelewa wa kuwajua maganga kitaalamu. Kwa siku ya leo tumeweza kuwaita madaktari waweze kuwapa uelewa wa magonjwa ya presha na sukari waganga, ili watakapotoa dawa zao ziendane na ule mtazamo wa magonjwa yenyewe. Hali kadhalika na sisi wenyewe tunajitahidi kila siku kuwapa mafunzo haya ili wajue kuwa tiba asili nayo inaendana na zile tiba za kisasa, ili tufike pahala tuwe tunapeana rufaa baina yetu, baina ya waganga asili na waganga wa kihospitali. Pia siwezi kutoa shukrani za dhati juu ya swala hili. Kuna Madam Carolina na Madam Tanya, hawa ndio walioanzisha programu hii ya presha na sukari na waliweza kutupatia vipimo vya presha na sukari. Tunawapa shukrani sana na tunampongeza rais wetu. Tunaomba aongeze juhudi za kutusaidia Dr. Ali Hussein Mwinyi, kuwa na yeye aingize juhudi zake katika kupatia misaada mbalimbali, kwani waganga nao wako mstari wa mbele kuendeleza juhudi hizi za serikali.
Hii ni kwa sababu ya kuwa kwanza kuna mabadiliko makubwa ya mtindo wa maisha. Yaani naweza nikasema lifestyle modification. Yaani tumebadilisha sana sasa hivi mfumo watu walikuwa wakiishi watu wa zamani na sisi sasa hivi tunaoishi sasa hivi. Na kubwa hapa kwanza ambacho linapelekea kupata haya maradhi, tunasema kuna kichocheo hichi cha ulaji usiofaa. Ulaji usiofaa ni ule ulaji ambao tunapenda zaidi kutumia vyakula vya mafuta. Yaani sasa hivi tumekuwa kila chakula sasa hivi tunapenda kukaranga, kukarangiza. Tunapenda chipsi, sijui baga. Yaani tumetoka kwenye vile vyakula vyetu vya asili tumeingia kwenye vyakula hivi vya umagharibi sasa hivi.
Hasa kutumia mafuta hii kwa wingi, kutumia vyakula vya uwanga kwa wingi, ule mfumo tunaotumia wa chakula. Pia hivi vyakula vya uwanga, nisema vyakula vya uwanga ni vyakula ambavyo vinatokana na mahindi. Tunatakiwa tutumie vyakula visivyokobolewa. Kwa mfano, badala ya kula sembe lile jeupe tukaliona liko laini, tunapendelewa zaidi tutumie dona ambayo mahindi yake yanakuwa hayajakobolewa, tutumie mtama, tutumie uwele, tutumie yani mahindi tayari nishataja. Kwa hivyo hivi vyakula visivyokobolewa ndio vyakula ambavyo tunatakiwa tuvitumie. Lakini sasa hivi tumebadilika, badala yake tunapenda kutumia vyakula tayari vishavyokobolewa. Kwa sababu vyakula visivyokobolewa haviongezi kiwango kikubwa cha sukari mwilini. Lakini vile vile tunatakiwa tule zaidi mboga mboga pamoja na matunda. Lakini sasa hivi utakuta matunda tunayo, lakini tunasema kuna ugumu wa maisha. Kwa hiyo matunda yale utakuta mtu nyumbani hali matunda, lakini bajeti yake kubwa inaenda kwenye chakula cha uwanga. Anapika chakula cha uwanga kingi, lakini kumbe tunavyotakiwa kiafya, kile chakula cha uwanga kiwe ni kidogo, bajeti yako sana iweke kwenye matunda na mboga mboga.
Mimi nikawaambia waganga wengi sana wapo na hivyo vibali huko vitakuwa vidogo, lakini sasa kinachowarudisha nyuma waganga, kuna gredi za waganga, kuna A, B, C mpaka D, wapo hao. Lakini baraza likasema kwamba kibali chake ni shilingi 80, ndivyo? Sasa shilingi 80, mtu kama yule ambaye tayari siku mbili anapata wagonjwa watatu, kweli atakimiliki kibali cha shilingi 80? Hawezi kukimiliki. Lakini kwa nini apate akimiliki? Basi kiwe kwa gredi, kuna hao wanaouza madawa, kuna wenye kliniki, kuna nafikiri wako tofauti hapo. Sasa na atizamwe huyo ambaye tayari yuko nyumbani kwake, lakini kwa kutwa anapikiwa na wagonjwa watatu au wanne, naye apewe gredi yake ambaye tayari wa kukipata kibali, naye akajisikia kwamba yumo katika baraza la waganga na anatambulika. Si kama hatutaki kuja. Mie mmoja nataka kuja, lakini shilingi 80 nazipata wapi? Sizipati, kwa vile ndio ninarudi kinyume nyume.
La pili, labda kungekuwa kuna utaratibu wa kile kima kilichotajwa, kwa mfano 80, ingekuwa ruhusa kwamba tunaweza tukapokea kwako 10 10 10 10 10 mpaka ikafika ile hali. Mimi tayari alhamdulillah tayari nimeshajisajili, lakini kwa wale ambao bado na wana kiu ya kujisajili, basi wapewe nafasi au watengenezewe njia ili kwa wao iwe nyepesi waweze kufaidika na hilo jambo, kuliko kumwambia iweke mfukoni iingie 10 na 10 na 10 na 10, alafu huku tumbo likimsumbua kidogo atavuta ile kwa kuukuu kidogo ataitumia ile hesabu. Kwa hiyo itakuwa inapanda inashuka, miaka inakwenda, au atakamatwa basi kama kawaida atapata tatizo, kwa sababu hapa kuna mambo bado sisi yanatusumbua. Hayo nafikiri tutakuja kuyazungumza tukiendelea kwa vitambulisho. Tunalipa huku kitambulisho, lakini manispaa bado tunakamatwa vile vile, wanakuja na kwambia kitambulisho kiko wapi? Kitambulisho changu hichi, manake ndo leseni yangu hii, anakwambia hata hichi hakitambuliki hichi. Pia na hichi mkae chini mkubaliane, yani manispaa kwamba je, tukilipa huku manispaa iwe basi au tulipe manispaa huku iwe basi. Kwa hiyo vitu hivi nafikiri naviwasilisha viweze kurekebishwa ili tuweze kunufaika na tuwe wengi zaidi.